Ikiwa leo ni Oktoba 3 mwaka 2019, hii ni news update kutoka mahakamani ambapo maofisa wa upelelezi wanne wa kituo cha polisi Kawe wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 9 likiwemo la kuomba rushwa ya shilingi milioni 200 na kupokea rushwa zaidi ya shilingi milioni 15. Upande wa mashtaka umedai kati ya washtakiwa hao mshtakiwa nambari 2 Emmanuel Njegele hakuwepo mahakamani hapo, hivyo wameomba hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa huyo. Washtakiwa wengine ni Shabani, Shila, Joyce Kita na Ulimwengu Rashid. Akisoma hati ya mashtaka, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Mwagela Ndimbo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rwizile amedai kuwa washtakiwa hao wanakabiliwa na kosa la kushawishi na kupokea rushwa, kugushi nyaraka za uongo na kutotii amri halali ya ofisi ya TAKUKURU. Wakili Ndimbo amedai kuwa kosa la kwanza ni la rushwa, ambapo washtakiwa wote kwa pamoja wanadaiwa walitenda kosa hilo Disemba 17, 2018 eneo la Social Club Rainbow Kinondoni, wakiwa maofisa wa upelelezi walishawishi rushwa shilingi milioni 200 kutoka kwa Diana Naivasha wakidai amekamatwa na nyara za serikali ili kushawishi hatua za kisheria zisichukuliwe dhidi yake. Kosa jingine ni la kupokea rushwa ambapo kwa pamoja wanadaiwa Disemba 17, 2019 katika kituo cha polisi Kawe jijini Dar es Salaam waliomba rushwa shilingi milioni 6 kutoka kwa Diana Naivasha kama kishawishi cha kumsaidia asichukuliwe hatua za kisheria baada ya kukamatwa na nyara za serikali. Katika kosa la 4, 5 na 6 ni kujihusisha na rushwa ambapo inadaiwa walitenda kosa hilo Disemba 19, 2018, Disemba 23, 2018 na Januari 3, 2019, ambapo washtakiwa hao wakiwa kituo cha polisi cha Kawe kama waajiriwa katika nafasi zao walipokea shilingi milioni 2 kutoka kwa Diana Naivasha kama kishawishi cha rushwa kwa madai kuwa anahusika na nyara za serikali. Kosa jingine ni la kugushi nyaraka linalomkabili Joyce Kita ambapo anadaiwa alitenda kosa hilo Disemba 18 na Aprili 3, 2019 katika maeneo ya Kinondoni akiwa kama mwajiriwa wa polisi. Kwa lengo la kudanganya alitengeneza nyaraka za uongo kwa jina la Diana Thomas Naivasha akidai nyaraka hizo ni za kweli na zimewekwa sahihi ya Diana wakati akijua si kweli. Pia katika kosa la mwisho la kutotii amri halali ya ofisa wa uchunguzi wa TAKUKURU ambapo inadaiwa Aprili 2019 wakiwa eneo la Baa Kinondoni wakiwa waajiriwa wa polisi kwa pamoja walishindwa kutii amri halali ya kukamatwa ambayo ilitolewa na mpelelezi wa TAKUKURU Coleman Lubisi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa walikana makosa hayo, ambapo wakili Ndimbo amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, pia hawana pingamizi na dhamana. Hakimu Rwizile ametoa masharti ya dhamana hiyo ambapo wanatakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 10 kwa kila mmoja wao pamoja na wawasilishe hati ya kusafiria mahakamani. Hata hivyo, washtakiwa hao wameshindwa kutimiza masharti hayo isipokuwa mshtakiwa Shila, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 16 mwaka 2019. Endelea kwa karibu na Global TV ili uendelee kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuletea, na usahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram na Facebook unatupata kama Global Publishers, wakati Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.